Mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani, wakati Simba Sports wakiendelea na maandalizi yao kwa ajili ya mechi za kimataifa, hasa kwa upande wa klabu bingwa barani Afrika, hali kadhalika michuano ambayo ni mipya barani Afrika inaitwa African Football League, wengine hupenda kuita Super League, lakini jina kamili ni African Football League. So wakati Simba akiendelea na hiyo maandalizi ni kwamba mwekezaji na mfanyabiashara ndani ya Simba Sports Club anafahamika kwa jina la Mohamed Dewji amekuja kutoa msimamo wake namna gani ambavyo anaiona Simba kwa hivi sasa na wapi anapotamani iweze kufika. Mohamed Dewji ameweka wazi kwamba Simba Sports Club amefanya usajili wa kishindo msimu huu, anategemea matokeo mazuri kutoka kwa wachezaji na benchi la ufundi ambayo kwa namna moja ama nyingine yatakwenda kuwapa furaha mashabiki wa Simba popote pale walipo duniani. Kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, Mohamed Dewji anasema kwamba Simba ina kila sababu ya kufika hatua ya fainali kwenye michuano hiyo kulingana na kikosi walicho nacho mpaka hivi sasa. Dewji anaamini kocha Robertinho Oliveira hana hata kimoja cha kuwalaumu viongozi kwa sababu kila mchezaji aliyemtaka wamempatia. Hali kadhalika kwenye michuano ya African Football League ameweka wazi kwamba japokuwa wanaanza kucheza na Al Ahly, moja kati ya klabu yenye rekodi nzito barani Afrika. Hii ndo klabu ambayo imechukua kombe la klabu bingwa barani Afrika kwa maana CAF Champions League mara nyingi zaidi, mara 11 zaidi ya klabu nyingine zote barani Afrika. Lakini bado hiyo haimtishi kwamba wao kushiriki kwa kucheza na Al Ahly kwenye mechi ya kwanza bado sio changamoto kubwa ambayo inaweza ikawafanya wakashindwa kulala usingizi, kwa sababu wanaamini Ahly wamewahi kufungwa na Simba mara kadhaa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, mpaka ikafika kipindi timu nyingi za Afrika zikaamini kwamba ni kweli kwa Mkapa hatoki mtu. Kwa hiyo kwa vyovyote vile lipo jambo ambalo anakwenda kulifanya mbele ya Al Ahly, lakini vile vile ushiriki wao kwenye michuano hiyo kwa namna moja ama nyingine ni fundisho kwa klabu nyingine Tanzania. Upande wa klabu bingwa anaamini Power Dynamos ni timu nzuri ya Zambia, hii hapa anaizungumzia ni timu nzuri, lakini Simba nao ni timu nzuri. Kwa hiyo wanakwenda kucheza nao pale Zambia kama timu zingine tu za Afrika, na wanaheshimu na wanaamini matokeo mazuri wanaweza kuyapata. Mtazamaji wa Umela Media, unaweza kuniambia wewe binafsi unayaonaje mafanikio ya Simba msimu huu, wapi watakapokuwa wamefika, wapi sehemu ipi ambayo ungependa wafanyie kazi ili waweze kutimiza malengo yao? Niambie kwenye eneo la kutolea maoni, na mimi ujumbe wako nitausoma.